Tume inatarajia kuandikisha wapiga kura wangapi kwenye mkoa huu wa Dodoma na kutakuwa na vituo vingapi vya kuandikisha wapiga kura hao?
Kwa mkoa wa Dodoma tuna jumla ya vituo 2721 vya kuandikisha wapiga kura, lakini pia katika zoezi hili tunatarajia kuandikisha watu takribani 450,000 kwa mkoa wa Dodoma.
Ndio.
Kwa hiyo zoezi letu litakuwa na vituo hivyo 2721 kwa mkoa mzima wa Dodoma, na tunatarajia kwa makadirio ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 tunatarajia kuandikisha watu 450,000 kwa mkoa wa Dodoma.
Kuandikisha watu 450,000 kwa mkoa wa Dodoma.
Naam.
Nadhani ni idadi kubwa ya watu, lakini vile vile vituo vinaonekana kuwa ni vingi sana.
Ni kweli kabisa.
Labda katika hili tuende tujaribu kuzungumzia teknolojia ya uboreshaji ambayo itatumika kwa ambayo pia ilitumika. Kuna tofauti gani kati ya teknolojia ya uboreshaji ambayo ilitumika kwa mwaka 2019, 2020 na itakayotumika mwaka huu?
Asante sana mtangazaji. Ni kwamba teknolojia, tume inaendelea kutumia teknolojia ya Biometric Voters Registration System kama BVR, na ambapo kilichobadilika ni aina ya vifaa tunavyovitumia.
Ndio. Okay.
Tutakumbuka kwamba mwaka 2019 na mwaka 2015 kuelekea uchaguzi wa mwaka 2015 na 2019 kuelekea 20 tulikuwa tunatumia kompyuta katika kuchukua zile taarifa za wapiga kura vituoni, lakini sasa tumebadilisha, tunatumia vishikwambi kama au tablet, kwa maana ya kwamba hizo ndizo zinazotumika katika uchukuaji wa taarifa.
Okay. Okay.
Ni vifaa ambavyo ni rahisi na ni teknolojia ambayo ni rahisi inayoharakisha uchukuaji wa taarifa pale vituoni. Lakini pia teknolojia, katika upande wa teknolojia tumeongeza matumizi ya teknolojia. Tume imekuja na mfumo unaoitwa Online Voters Registration System OVRS, ambao unamwezesha sasa mpiga kura sio lazima aanzie kituoni, anaweza kwa kutumia simu yake ya mkononi, simu janja au simu zile ndogo vile viswaswadu tunaita, anaweza akaanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zake.
Okay. Ndio. Nzuri sana hilo.
Lakini hii ni kwa wale ambao tayari tunao kwenye daftari. Sasa anahama, alikuwa labda Dar es Salaam, sasa amehamia Dodoma kikazi, anaweza akaanzisha huo mchakato kwa kutumia simu yake ya mkononi, na baadaye anafika kituoni kukamilisha hatua chache kwa ajili ya kupewa kadi yake, ikiwemo kupiga picha na kuweka sahihi katika kadi yake na baadaye kupewa kadi yake ya kupigia kura. Lakini hatukuacha pia, kuna wale wana simu ndogo zile.
Ndio.
Sasa na wale viswaswadu, na wale nao tumewakumbuka, kwa maana ya kwamba na wao kuna namba maalum ya kuanzisha mchakato.
Viswaswadu. Ndio.
Piga kura ataanzisha kwa kuweka alama ya nyota 152 nyota 00 alama ya reli, na kisha atabonyeza namba 8, kisha atakwenda atabonyeza namba 2, na kisha atakwenda atabonyeza namba 3. Na pale kutakuwa na machaguo manne, ambapo anachagua lile linalomhusu, anakamilisha mchakato. Baadaye atapata kumbukumbu namba ambayo baada ya tume kuhakiki zile taarifa zake atatumiwa kumbukumbu namba au token namba ambayo anafika nayo kituoni wakati wa zoezi na kukamilisha ile utaratibu wa kupigwa picha na kuweka sahihi katika kadi yake na kuondoka na kadi yake pale kituoni. Kwa hiyo hiyo ndio teknolojia ambayo inatumika kwa sasa.